Hivi mambo vipi?
Bana safi bro, kwema?
Safi, uko poa.
Ah, niko poa alhamdulillah.
Safi, maisha ya Ismailia Egypt yakoje?
Ah, maisha ni mazuri kwa kweli.
Ndio.
Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Sawa, tuzungumzie kambi yetu ya hapa Ismailia Egypt.
Ndio.
Kwako wewe unaizungumziaje tangu siku ya kwanza umeanza mpaka leo hii?
Kwa kweli kambi ni nzuri na mapokezi ni mazuri sana. Nashukuru viongozi wamenipokea vizuri, wachezaji wenzangu, mambo yote yanaenda vizuri.
Kila kitu kiko sawa.
Yaani kila kitu kipo sawa inshallah.
Sawa. Tueleze wewe Kevi, maisha yako ya mpira yalianzia wapi mpaka leo hii ni mchezaji wa Simba Sports Club?
Kwa upande wangu maisha yangu ya mpira yalianzia, kuna academy moja iko Mwanza inaitwa TSC Sports Academy. Nilicheza pale kuanzia nilipokuwa na miaka 10 hivi, under 10, under 12, 14, 17. After hapo nilivyotoka hapo nikaenda timu ya Mbao FC under 20. Under 20 nimecheza kama nusu msimu, kocha kaniona, kaona uwezo wangu unafaa kujoin na senior team, akanichukua akanipeleka timu kubwa, nikamalizia ule msimu wa pili, ule mzunguko wa pili ule ya. Baada ya hapo timu ya KMC Kinondoni Manispaa wakaniona, wakanichukua, ndo nimecheza KMC kwa misimu minne. Ya baada ya KMC ndo nikaenda Singida hapo msimu mmoja. Singida ndo sasa hivi nimekuja timu hii hapa ya Simba.
Sawa, ukianzia kwenye hizo timu ambazo umepita, kuna nafasi ambayo umecheza kulikuwa na ushindani mkubwa sana.
Ndio.
Ukianzia Mbao, beki ya kulia ilikuwa na ushindani.
Ndio.
Ukija KMC hapo kuna wakati ulikuwa unashindana na Isla ambaye alikuwa hapa pia.
Ndio. Ndio, ndio.
Uliwezaje na ukafanikiwa kuwa mchezaji kwenye nyakati tofauti tofauti wa kikosi cha kwanza?
Mimi naona ni juhudi na nidhamu ndo zilinifanya mpaka leo nimefika hapa nilipo. Ya.
Sawa, mwalimu gani wewe alivumbua kipaji chako na mwalimu gani alikutoa kwenye timu za chini kuja kutambulisha kwenye ligi kuu?
Kwa upande wangu mwalimu ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa sana katika mafanikio yangu ni mwalimu anaitwa Etienne Ndayiragije. Ya, ndo alinitoa chini kuniinua mpaka hapa nilipofika. Naamini nguvu yake kubwa sana imetumika kunifanya mimi kuwa leo hivi nilivyo. Ya.
Kuna siku nilikuwa nazungumza na Etienne, aliniambia kwamba kuna saa yake ameinunua kutoka nje ya nchi huko, alikuwekea wewe, yani huo muda ambao aliuseti kwamba unatakiwa ukimbie ndani ya huo muda hizo mbio, lakini wewe yani huo muda hujafika, wewe umeshafika kwenye huo muda. Akawa anahisi saa yake hiyo mbovu, akakuwekea tena, ukafanya tena pungufu ya kile ambacho yeye alikuwa anataka utimize. Unaweza ukatuhadisia hiyo story, na mara baada ya kutuhadisia, kuna siri gani kati yako wewe na mbio, au kuna siri gani kati yako wewe na speed?
Yaani mimi kwa upande wangu, mimi binafsi,
Kwanza tuhadisie hilo tukio kwanza hiyo.
ya hilo tukio ni kweli, aliniwekea muda kama ilivyo kawaida unawekewa muda.
Ilikuwa wapi?
Aliniwekea muda akaniambia kwamba unatakiwa ukimbie usprinti ndani ya hizi dakika, yaani ndani ya hizi sekunde hizi mpaka hizi, yaani at least usizidi sana, yaani kama umewekewa sekunde 10 ukimbie hata sekunde 9, 8, lakini mimi labda nilikimbia labda sekunde 5. Kwa hiyo kiliweza kumshangaza sana kwa sababu yaani kutokana na jinsi umri wangu ulivyokuwa, akiniona kwamba huyu labda ni mdogo bado hajakuwa, bado hana uwezo wa kufanya vitu vikubwa ambavyo kutokana na umri wake ulivyo, lakini ni kitu ambacho yeye mwenyewe kiweza kumshangaza. Yaani akasema hapana, hebu ngoja, hebu rudia tena. Sasa nilivyorudia tena nikafanya vizuri zaidi ya ile mara kwanza ambayo nilifanya. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaona kabisa mtoto ana kitu. Kwa anatakiwa tu mtu wa kumuendeleza, naamini atakuja vizuri sana mbeleni huko. Na ndio kitu ambacho sasa hivi nafaidika nacho.
Sasa kuna siri gani kati yako wewe na mbio kwa sababu hiyo sifa, moja ya sifa uliokuwa nayo wewe kwenye timu zote ambazo umepita ni hiyo speed. Unaweza kutoka kwenye kukaba kwenda kuattack kwenye mstari, ukarudi pia kwenye kukaba na bila kuonekana kuchoka kiurahisi.
Yaani kwangu mimi sijazaliwa na mbio. Ya, mimi nimezaliwa kama watu wengine, lakini mimi kama mimi napenda sana kufanya mazoezi yangu binafsi. Yaani nazingatia sana muda wangu wa mazoezi. Mazoezi ya mwalimu nafanya, lakini pia huwa na program zangu za private kwamba najua leo program jioni ya mwalimu.
Kwa asubuhi kama napata gap naenda nafanya mazoezi, narudi zangu kupumzika. Jioni nikienda kwa mwalimu nafanya kama kawaida. Kwa hiyo kwa mazingira ya kawaida, yani huwezi kuelewa kwamba huyu dogo mbona namuona yani hachoki, yani yeye anatumia nini? Si unajua zile mtu anaweza kashangaa, wewe unatumia dawa au unatumia sindano au unatumia nini? Lakini hamna. Yani hakuna dawa za kumfanya mtu akimbie sana. Zingekuwepo yani nahisi hata sasa hivi watu wengi walikuwa wanafanya hivyo. Yaani ndio siri ni kwamba mimi nafanya sana mazoezi yangu binafsi. Najitunza ninapokuwa ndani na nje ya uwanja, yani discipline ipo mbele sana. Kwa hiyo unakuta most of time kila mtu anaponiona yani akikuona hivi uwanjani, yani sehemu nyingi ambazo napita hivi, lazima mtu atakuja akasema, bro, hivi wewe unafanya mazoezi gani? Hivi mazoezi unafanya ni haya tu ya mwalimu ambaye anafanya kila siku? Naambia hapana, ni uongo. Yaani kwamba mazoezi ya mwalimu ndio afanya mimi niwe hivi. Yaani mwalimu, afu siku hizi mpira sasa hivi kidogo umedevelop. Yaani walimu wengi wanakuwa tu mpira wanaweka tu zile mbinu. Wewe fanya hivi, nenda huku, sprint hapa, nini nini, lakini swala la ufiti hilo ni juu yako. Unajua bro, yani swala la ufiti mara nyingi unatakiwa lizingatiwe kama wewe, sababu mwalimu anafundisha mazoezi ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja ni wewe mwenyewe na akili yako, unajua. Sasa utakapoituna akili yako vizuri, ukazingatia muda wako wa mazoezi, mimi naamini kila kitu kinawezekana.
Mpira ushai kukatisha tamaa? Kuna kitu unasema ah, mimi sasa mpira basi.
Changamoto zipo, changamoto zipo sana.
Kilikukatisha tamaa kuacha mpira ni ipi au ni zipi?
Yaani changamoto zipo sana. Kwangu mimi kitu ambacho kilinifanya mpaka nitamani, yani nilihisi kama naweza nikaacha mpira. Kuna kipindi niliumia. Nilipata injury moja, nakumbuka nilikuwa KMC. Niliumia vibaya sana. Yaani nilihisi kwamba nilihisi kwamba huu mguu kwa jinsi ninavyouona si wa leo wala kesho. Alafu nilihisi yani hata ukipona sidhani kama nitakuwa kama nilivyokuwa mwanzo. Yaani kwa kuna yani nilikuwa na stress sana.
Ni nini ulichotumia kwenye mpira?
Niliumiaga enka. Yaani niliumiaga enka maana ilivimba sana. Yaani nilikaa karibu mwezi mzima. Enka imevimba, nishachua, nishachanja, nishafanya kila kitu yani. Lakini sioni maendeleo kwamba basi hata kuna ile mtu unaumia, unaona kwamba nimeumia na ninavyojitibia naona at least inapungua inapungua, lakini nilikaa karibu wiki 3. Iko vile vile, yaani kiasi inazidi kuongezeka. Sio wasema sio mara chanja na chanja, sio mara chua na chua, sio kanda paka dawa hii, lakini afu yani hata kutembea hivi, yani huwezi kutembea mwenyewe mpaka upate support ya watu wawili au labda utembelee magongo yale. Nikasema nani niishe tu kumomba Mungu, lakini niliendelea kujitibia hivyo hivyo, kujitibia kujitibia mpaka ikaja ikakaa sawa. Nikaa kama almost miezi miwili hivi mitatu. Ya, nikaja kukaa sawa, nimerudi, na Mungu akasaidia nikarudi kama nilivyokuwa mwanzo. Na nahisi niliongeza zaidi ya pale mwanzo nilivyokuwa. Ya.
Na je, kuna kitu ambacho kutana nacho ukasema da, nimefurahi kwa nini nilichagua kazi ya mpira?
Kiukweli moja ya kitu ambacho nilifurahi kukisikia katika maisha yangu ya mpira ni pale ambapo nilipigiwa simu na uongozi wa Simba. Bana dogo, vipi? Shwari kama kawa kama kawa. Uko wapi? Nikamwambia nipo tu mtaani na wanangu, nimekaa zangu na wanangu tumechill. Basi unaweza kukaa sehemu private ambayo haina kelele tuongee. Kwanza mwanzo walivyonipigia simu wakaniambia kama ni viongozi wa Simba. Wakanipigia, dogo vipi, shwari, uko wapi? Yaani nikamwambia nipo tu mtaani hapa na wanangu. Unaweza kukaa sehemu private tuongee. Nikamwambia okay, hamna shida. Nikatoka nikaenda sehemu ambayo haina kelele tuongee bana. Wakajieleza bana, sisi ni 1 2 3 tunataka tukusaini Simba. Kisha nilishtuka sana sasa. Simba hii najua mimi au maana sasa hivi wajanja wengi she. Simba hii najua mimi. Nikasema yaani unajua hizo taarifa nilizipata lakini nilikuwa siamini yani. Nasema bana, sasa hivi mtu anaweza kupigia tu simu. Yaani si unajua mtu akupigia namba nyingine akwambia hivyo. Alafu sasa hivi watu wengi wana masiara sana. Nikasema okay sawa, hamna shida. Kwa hiyo baadaye tutakaa tuongee, tubageni, si unajua zile kwamba mpange kama kuhusu uhamisho wako, kuhusu maslahi yako, salari yako. Nikamwambia sawa, hamna shida. Mkishakuwa tayari mtanipigia, basi wewe kuwa karibu na simu yako, muda wote tutakupigia. Ya hivyo. Yaani nimetoka pale yani nikawa ni naona kama vile bana mimi sipendi, unajua mtu anakaa nyumbani uelewi, alafu mtu akupigia simu anakuambia vitu vizuri, alafu mbona kama hapo serious.
Wengi.
Lakini kweli baadaye limekaa, hiyo siku ilipita.
Siku hiyo ukipigiwa simu ulikuwa ushtuki?
Yaani siku hiyo kwanza nakwambia ilikuwa ikiita simu
Ehe.
Unajua nilikuwa nakaa na simu kifuani hapa.
Eh.
Labda nacheza game nini. Iki tu namba nyingine tu ikipiga pale. Yo, sio nakata simu tu. Ile inakuwa ile mdoto upo hai hai.
Eh. Eh.
Kwa hiyo afu bahati mbaya sikiomba walinicheki, waliniambia kwamba watacheki jioni, jioni hakunicheki.
Mm.
Nikasema hii itakuwa haikuwa kweli maana sema jaja wengi. Lakini kesho inshallah wakanicheki, bana dogo na hivi na hivi na hivi, nataka tuonane. Hivyo na hivyo na hivyo. Ya tukaonana, tukaongea vizuri maana unajua kuongea na simu na kuonana kidogo tofauti ya. Kwa hiyo tukaonana, tukaongea vizuri, tukabageni, yani waliniheshimisha kwa kifupi yani. Ndio ambavyo walinipokea hivyo, hata ofa walionipa ni nzuri, yani hivyo. Kwa hiyo tukaongea, tukabageni, tukamaliza, wakautafuta uongozi wa timu yangu kwa sababu hauwezi kuongea na timu kabla hujaongea na mchezaji. So unajua kwa lazima uongee na mchezaji kama akikubali kwanza kama yeye yupo tayari kujiunga na hiyo timu, basi nyie ndio mtafanya mpango wa kuongea na timu nyingine, timu ambayo anatokea yeye, afu mjue mnaondoka naye vipi. Kwa hiyo mimi nao tukaongea, kwa hiyo ikabakia tu swala la uongozi kwa timu yangu na timu yao. Kwa hiyo ndio hivyo, wamekaa, wameongea, wamemalizana. Mimi nimepiga simu, nimeenda, nimesaini. Hivyo ndio sasa hivi kama sasa hivi tupo pamoja hapa Ismailia.
Sawa. Kwenye madirisha kama si matatu basi mawili ulikuwa ukihusishwa kujiunga na Simba.
Ndio.
Zilikuwa ni taarifa official au zilikuwa tu zinakuja zinakuondoka?
Hizo taarifa zilikuwa ni official. Sababu kuna muda unapigiwa simu kabisa.
Eh, eh,
Dogo, yani kile kitu kinaenda fresh, lakini unashangaa ile dakika ya mwisho deal inapotea.
eh.
Sasa unawaza hii nini? Yaani ni karibu mara mbili mara tatu. Bana dogo hivyo na hivyo na hivyo. Hapo hamna shida. Sometimes unaweza kukuta labda una mkataba na timu, unakuta timu uliopo inataka pesa nyingi, alafu ukiangalia wale watakiwa wapewe pesa na pia upewe pesa. So unajua kwa hiyo labda timu pinzani hiyo ambayo inakutaka ikicheki bajeti yao na timu inavyotaka inakuwa ni uongo, ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo sometimes unakuta deal inakufa. Labda kama hivyo, sasa unakuta muda mwingi ambapo Simba wanahitaji, mimi nakuwa na mkataba na timu ambayo nipo. Labda nakuta nimesaini hata miaka miwili ndio nimetumikia msimu wa kwanza, afu nakuta hiyo timu ambayo nipo natumikia labda wanataka pesa nyingi. Sasa unakuta haya yanakuwa ni mambo ya uongozi. Lakini mtu tunashangaa imeenda imeenda mara issue imepotea. Kwa hiyo sasa hamna cha kufanya, huwezi kusema kwamba timu hiyo ukagombana na viongozi, kwa nini mmekataa deal langu lisitimie nini? Hiyo ni mipango ya Mungu. Kama ilipangwa utakuwepo tu hapo, utachelewa lakini utakuwepo yani. Mimi since day one nacheza hivi, washaga nitafuta bana dogo hongera nini nini hivyo hivyo hivyo. Lakini kwa nini haikuwa mwanzo mimi kwa sasa hivi? Mimi naamini kwamba sasa hivi pengine ndo muda wangu sahihi wa mimi kufanya vitu vikubwa zaidi ninapokuwa katika hii klabu yangu mpya.
Sawa, hapo hapo sasa umejiunga na Simba kwenye position ambayo unacheza fullback ya kulia.
Ndio.
Kuna mafullback wengine wawili, Shomari Kapombe, David Kameta Duchu na wewe.
Ndio.
Kwanza pengine ushirikiano wenu unauzungumziaje tangu umekuja, lakini ushindani kwenye hilo eneo ukoje
Yeah. Kwa kweli nashukuru Mungu, sehemu nyingi sana ambazo napita, watu ambao nakuwa nacheza nao position moja, yani huwa wanakuwa watu wangu wa karibu sana. Yani kama Shomari Kapombe ni mshikaji wangu sana, David Kameta pia ni mshikaji wangu, japokuwa sio kivile, lakini ni mtu ambaye tunaongea vizuri, yani sina shida naye. Na ni Shomari Kapombe ni kama kaka yangu, sababu tunaongea since day one, tunawasiliana kabla hata kuja.
kabla ya kuja?
Mimi tangu nipo KMC tunaongea na Shomari nini, story nini, kulikuwa na shida nini, yani hivyo. Kwa hiyo mimi naona kwamba cha kwanza mimi nashukuru tu Mungu kwa kunipa watu ambao at least stories zinaenda, maana sehemu nyingi watu wengi wanapita, unajua ni mtu ambaye anacheza naye position moja huwa ni vita yani, si unajua mpira sio vita, mpira ni ushindani, si unajua. Basi ushindani wenu uwanjani, huku nje basi wengine vizuri, lakini watu wengine unakuta hata hamuongei, yani mnaishi kama maadui sometimes. Sasa kuna hata hamna hata haja ya kucheza mpira. Lakini mimi nakuta watu ambao wanacheza nao position moja nje tunasapotiana, mtu akiwa na shida ananicheki, mtu akiwa yani tunaishi kama familia. Na pia ushindani ni mkubwa, mkubwa sana, sababu Duchu yuko vizuri, Kapombe ndio hivyo, senior yupo vizuri sana, mimi pia nipo vizuri. Kwa hiyo mimi lengo langu nataka niongeze juhudi ili niweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Sawa, ukiangalia malengo makubwa ya timu yetu ni kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF, kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia kwenye FA pamoja na michuano mingine.
Ndio.
Kwa namna ambavyo maandalizi yamefanyika Unaona tuna nafasi ya kuchukua ubingwa na kufanya vizuri kwenye michuano yote.
Ndio. Ya, kwa maandalizi ambayo yanaendelea hapa, yani mimi naona kabisa 90% tutafanya vitu vikubwa sana. Ya, yani tutafanya vitu vikubwa sana na watu watashangaa. Msimu huu utakuwa ni msimu wetu naamini inshallah.
Kwa nini?
Sababu kutokana na kikosi tulichonacho, kutokana na wachezaji wengi wapo active, yani kwa kifupi kwamba ushindani ni mkubwa kila position. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba yani kwamba labda namba fulani, yani labda tu yule yupo tu yeye kama yeye, yani kwamba hii nyeupe, si unajua. Yani sasa hivi kuanzia namba 1 mpaka 11, yani yote ni eka eka. Yani ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naona na timu zote, timu ina ushindani na timu inafanya vizuri. Ya, kwa sababu kila anayepata nafasi atataka amshawishi kocha ili kocha aweze kumpatia nafasi tena kwa mechi zingine. Sasa na wewe yani kila anayepata nafasi ya kucheza lazima ajikaze. Kwa hiyo unakuta sasa timu ishakuwa ishafikia level kama hiyo, ushindani unakuwa ni mkubwa sana. Yeah.
Fahamu mashabiki, pengine wanachama, pamoja na wapenzi wa Simba wanategemea makubwa kutoka kwenu. Pengine ni nafasi ya kuweza kuzungumza, kwa sababu hakuna ambacho wanahitaji zaidi ya furaha. Bingwa wa ligi unapatikana, inapatikana, mapinduzi, michuano mingine pia tunafanya vizuri.
Ndio. Ndio. Mimi napenda kuwaahidi mashabiki wa Simba kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa furaha kwao.
Ndio.
Ya, nawaahidi maana najua wamepitia hekaheka nyingi, wametukanwa, wamedharauliwa. Yaani kama unavyojua ukiwa mshabiki, wanaumia timu ikifungwa. Lakini kwa msimu huu unavyoona, na pia tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, na mimi mashabiki watafurahi zaidi. Yeah.
Sawa, turudi kwenye maisha yako pia. Simba ilivyokutangaza sasa rasmi kwamba wewe ni mchezaji wa Simba, maisha ni sawa kama ilivyokuwa huko nyuma au yamebadilika? Pengine unaweza kutaja yamebadilika kwenye maeneo gani?
Kweli maisha yamebadilika, yani yamebadilika sana sana. Yani nadhani unajua yani ukicheza timu kubwa mambo jinsi yanavyokuwa. Yani sasa hivi kuna watu naongea nao ambao hata sikuwahi kutegemea kama naweza kuongea nao. Sasa unajua yani ndio maisha jinsi yalivyo, maisha ni level. So unajua let's say umeanzia huku, umeenda huku, lakini kwa sasa hivi naona kabisa kuna mabadiliko makubwa sana yamekuja, yani kuna vitu vingi nimebadilisha. Yani kuna watu ambao naongea nao, yani sikuwahi kutegemea kama naweza kuongea nao, lakini sasa hivi tunaongea, wananishauri, yani nazidi kujifunza zaidi kutokana na sehemu niliyopo. Yeah, hivyo.
Sawa, kwa namna ambavyo umeiangalia timu, umeiona timu vizuri, hiki ambacho tunakifanya ni sahihi kwenu wachezaji, kwa sababu kuna gym, vitu vyote ambavyo tunavitaka, viwanja vizuri, gym nzuri, sio bwawa la kuogelea, sio tukitaka eneo la barafu na maeneo mengine yote ya technical yanapatikana kwa wakati, plus walimu wazuri. Hii ni sehemu sahihi ya sisi kujiandaa kwenda kwenye msimu ujao.
Yeah, kwangu mimi naona kwamba hii ni sehemu sahihi sana kujiandaa kwa msimu mpya, tofauti na ile kwamba unajua ukiwa nyumbani mambo ni mengi, si unajua bro. Ya, ukiwa nyumbani let's say pre-season mpo Dar, sometimes unajua unaweza kuwa upo kambini ikatokea shida moja mbili tatu nyumbani, yani hata mtu unaweza kaa, si unajua kwamba ukataka kwenda nyumbani ku clear mambo fulani, lakini unapokuwa mbali na nyumbani halafu ukaenda kujiandaa kidogo inakuwa ni advantage kwako, sababu unakuwa ufikiri chochote kile, yani unafikiria tu kwamba mimi nalala naamka naenda mazoezi, nalala naamka naenda mazoezi, ndo kazi iliyonileta huko. Alafu ukiangalia sehemu mlioletwa unakuta ni sehemu mazingira rafiki na kazi yako, sababu ungetaka gym ipo hapo hapo, ungetaka si uwanja mzuri upo hapo hapo, si sehemu za barafu, si swimming pool, yani makokolo yote yanapatikana kwa wakati. Kwa hiyo sasa hapo mchezaji inabaki kwamba ni kazi kwako, kushinda wewe tu kufanya vizuri.
Ushindani, wazungumziaji wa michuano ya ndani kulinganisha na timu yetu hii,
Ushindani utakuwa mkubwa, na especially ligi ya msimu huu unaona kila timu zimesajili, sio timu kubwa, sio ndogo, yani kila timu unaona kabisa hawataki unyonge, yani kila timu zimesajili vizuri. Kwa hiyo mimi naamini ligi ya msimu huu itakuwa ni ligi ngumu sana na itakuwa ni ligi yenye ushindani mkubwa sana. Yeah.
nikupa nafasi ya kuzungumzia benchi letu la ufundi, unaweza kulizungumzia?
Yeah, kiukweli benchi la ufundi ni zuri, mwalimu anapenda vijana, mwalimu yani ni mtu ambaye anaishi na wachezaji kama vile watoto wake. Ukikosea anakuita, anakuelekeza. Yani sio mwalimu ambaye anaweza akakufokea, akakushout kwamba si unajua zile bro. Yani ni mwalimu ambaye anaishi na wachezaji kama vile watoto wake. Ukikosea, yani ni mtu ambaye anapenda sana kuwasahihisha wachezaji wake kwa kitu chochote kile. Kwa hiyo yani ni mwalimu mzuri sana na mimi naamini kupitia mwalimu wetu tulionaye tutafanya mambo makubwa sana.
Sawa, Kev, tukitoka hapa kilichopo mbele ni Simba Day.
Ya Simba Day.
Pengine unaweza kuzungumza na mashabiki kuelekea kwenye hilo tukio kubwa, lakini mara baada ya hapo tuna mechi mbili za ngao ya jamii, lakini kubwa ni kuhakikisha tunatetea ubingwa kwa sababu tumeuchukua msimu uliopita.
Ya jamii. Ya. Ya kweli.
Tunamaliza
Mimi kuelekea ngao ya jamii, mi naomba washabiki na wapenzi wote wa Simba wajitokeze kutusapoti na tunawaahidi kwamba tutatetea ubingwa wetu.
sawa. Kuelekea kwenye tamasha kubwa, siku kubwa ya Simba Day.
Ya pia kuhusu tamasha la Simba Day, mashabiki pia naomba waje kutusapoti. Naamini ni tamasha kubwa sana katika klabu yetu ya Simba na mashabiki wetu pia, na naamini watafurahia siku hiyo. Wajitokeze kuja kutusapoti, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
This is Simba Braza, yani uba uba ubaya uba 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 la.